Aziza Magosongo, Mafia tunakutaka, wewe ndo mama mipango.
Mwanema Juma Abdallah, binti mwenye umri wa miaka 18, amejikuta akiwa katika dimbwi la furaha isiyotarajiwa baada ya kupata ajira kwenye ufunguzi wa jengo la taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilaya. Mwanema alipata nafasi ya kufikisha ujumbe wa kuelimisha jamii kwa njia ya kughani mashairi, hali ambayo imepelekea mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Bwana Crispin Chalamila kuahidi kumwajiri rasmi katika taasisi hiyo ili aendeleze kipaji chake na kujiendeleza kiuchumi.
Binti yetu alitusomea utenzi hapa, yeye ametanabaisha wazi kwamba sasa hivi ni mkulima. Mkulima ni raia mwema, kwamba kahitimu masomo yake kwa mtaani. Mimi niseme wazi kwa jambo hili kubwa alilofanya hapa, hatupaswi kumwacha hata kidogo. Sisi taasisi yetu ina kurugenzi sana mahususi ya uelimishaji umma. Tunaelimisha umma kwa namna mbalimbali. Tuna TAKUKURU TV, tunatoa vipindi vya redioni, vipindi kwenye TV, tuna kwaya yetu pale nzuri sana. Muda tu umedubana, tungeweza kuja nayo hapa, ni nzuri inaburudisha. Kwa hiyo tunafanya mambo mengi sana katika uelimishaji umma, lakini niseme wazi, ili eneo la utenzi katika muda uliokuwa TAKUKURU sijakutana nao. Si mojawapo ya nyenzo tunazozitumia. Kwa hiyo ni nyenzo mpya na ni ya thamani sana. Sasa unafanya nini? Tutakuwa tunamtafuta Warema kila tukiwa na shughuli? Hapana, huyu Warema tunapaswa kuwa naye. Kwa nitoe pia ahadi tena hapa kwamba Warema huyu mpaka kufikia Ramadhani ijayo atakuwa ni mtumishi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Hivi sasa ashiriki moja kwa moja katika mapambano dhidi ya rushwa kupitia uelimishaji, huo utenzi na vipawa na vipaji vingine alivyonavyo. Kubwa tu tunalotaka
Pongezi nyingi sana, pongezi nyingi sana.
kwa hiyo kubwa tunalomtaka binti yangu, binti yetu Warema, basi hata kama wazee tu washapokea posa, washaanza kupokea pokea ng'ombe za watu, hebu waambie tusubirini kidogo. Waambie tusubirini kidogo na abaki hivi hivi, au tu binti Warema asiitwe mama nani mpaka hapo tutakapomuita, abaki hivi hivi. Kwa naomba tumsimamie wote, tujipe hili jukumu la kuona huyu binti, basi hiyo ndoto yetu sisi ya kuwa naye inatimia.
Pamoja na hayo, Chalamila amewataka watumishi wa TAKUKURU wilaya Mafia kuhakikisha wanatunza miundombinu ya ofisi iliyojengwa na kuwataka wananchi wa wilaya Mafia wajitokeze kwa wingi kupata huduma zilizo bora nyakati zote.
Kwa hivyo niseme tu wazi, jukumu la kutunza jengo hili ni la watumishi wa TAKUKURU wilaya Mafia, lakini jukumu la kulitumia jengo hili ni la kwetu sisi sote wakazi wa Mafia na wengine watakaokuwa wanakuja Mafia hata kwa shughuli za muda mfupi, iwe matembezi, utalii, hata kikazi. Tulitumia jengo hili kwa kuja kutoa taarifa zetu hapa za kero mbalimbali za rushwa, vitendo vya ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma, na ukiukaji tu wa kanuni za utumishi wa umma, ulevi wa madaraka na mambo kama tuje tutoe taarifa hapa. Na nitumie fursa hii kuwashukuru sana wenye nyumba wetu ambao walituhifadhi au kutustiri kwa muda wa miaka 25. Ni jambo kubwa, hata kama tulikuwa tunalipa kodi, lakini kuweza kukaa miaka 25 kwenye nyumba moja, maana yake kulikuwa kuna utulivu, kulikuwa kuna amani, kulikuwa kuna ushirikiano, kulikuwa kuna kuheshimiana, na vinginevyo tulikuwa tulishahama. Kwa hiyo tumie fursa hii tuwashukuru sana hao waliotuhifadhi kwa muda wa miaka yote 25.
Mwanema ameonyesha furaha isiyo na kifani baada ya kupata ajira hiyo ambayo hapo awali hakuitarajia. Amewashukuru viongozi wa TAKUKURU kwa kumpa nafasi ya kuonyesha kipaji chake na kumwajiri rasmi kwa sasa kuwa mtumishi wa taasisi hiyo na kuahidi ataenda kuitumikia vyema, huku akiwataka vijana wasikate tamaa na vipaji vyao.
Mimi leo nimefika hapa katika jengo hili kukuzindua jengo na nimeonyesha kipaji changu cha kuimba tenzi. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata bahati ya kuajiriwa na shirika lile la TAKUKURU kuonyesha tena kipaji changu zaidi. Ninawaasa wenye vipaji vyote wasikate tamaa. Najua ipo siku nao Mwenyezi Mungu ataona na watapata faida kama mimi. Pia nimshukuru pia ticha wangu Mgozi ambaye ndo alikuwa ananisimamia katika hizi tenzi, namshukuru sana. Pili, Namshukuru pia mkurugenzi wa taifa Chalamila kwa kuniajiri. Tatu, na asa wanajamii kupambana na rushwa.
Awali, kabla ya hayo yote, Juma Salehe, mkurugenzi wa taasisi ya TAKUKURU la Mafia, ameeleza kukamilika kwa jengo hilo. Anaahidi kuwatumikia vyema wananchi wa kisiwa cha Mafia.
Lakini nipende kutoa ahadi kwa ndugu zangu wa Mafia, wananchi wa Mafia. Sina cha kuwalipa. Jengo niliona kule mwanzo kulikuwa hakuna faragha, na najua kuna muhali hapa, mimi najua ni mtoto wa pwani, muhali ni mwingi kweli kweli. Nikamsema fulani mtoto wa mjomba, haiwezekani. Na nikiingia hapa nitaonekana. Lakini sasa hivi naona hapa masikia tulio nayo ni vizuri na ni rahisi, mtu anaweza akachipuka basi akaja tukazungumza, na sio kuja kutoa taarifa za rushwa tu peke yake, hata kuja kupata elimu pindi inapotakiwa. Na hili pia nitawatumikia.
Jengo hili halitakuwa tu kwa ajili ya kuja kuwahoji watuhumiwa, lakini jengo hili litakuwa rafiki kwa watu wote, rafiki kwa watu ambao watakuja kutoa taarifa, lakini rafiki kwa watu ambao watakuja kupata elimu.
Kutoka kisiwani Mafia mkoani Pwani, mimi ni Hadija Waziri, Clouds TV.
Nakupigia saluti Mkurugenzi Taifa, Chalamila uko wapi? Simama pokea sifa. Unapambana kwa dhati kuitokomeza rushwa. Kongole kwa Chalamila, kazi na iendelee. Bila hata ubaguzi, pongezi nawapatia. Hongereni viongozi wa wilaya na mkoa, mnafanya kwa kazi sisi kutupigania. Awabariki Mwenyezi, awalinde na mabaya. MC nakuomba yatulize makelele, nimtambulishe mwamba ahitaji maswali kwa usimamizi bomba aliyeupendeleo. Kongole Juma Saleh, kazi na iendelee. Umesimama imara, jengo kulikamilisha, umezifunga kamera, ulinzi kuimarisha. Wewe kiongozi bora, uzalendo wako sifa. Kongole Juma Saleh, kazi na iendelee. Maendeleo ataka, sio skendo skendo. Ukileta za kuleta, yeye atakuweka kando. Hizi ndizo zako sifa, Bi Aziza Magosongo. Mafia